Masanja Television, we do gospel.
Na wapenda sana kama Kristo alivyonipenda. Namshukuru Mungu kwa kutupatia kibali siku ya leo. Na hiyo siku ya leo nimeita waandishi wa habari. Na namshukuru Mungu wote wamefika kwa uaminifu ili kuongelea siku ya kesho ambao ni tarehe 7 mwezi wa pili 2021. Na kwa majina najua unaweza kujiuliza sana. Kwa majina naitwa Patrick Mulunda, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Namshukuru Mungu kunipatia neema ya kufanya huduma hii ya uimbaji. Tunamtumikia Bwana kwa njia ya uimbaji. Na kesho tuna kazi na jambo moja tu pale ukumbi wa Makumbusho ya Taifa, Posta, mkabala na chuo cha FM pale. Tunaenda kuzindua album inaitwa kwa jina Uweponi Mwako. Uweponi Mwako ni album ambayo imebeba nyimbo 10. Ndani ya hiyo DVD kuna nyimbo 10 ambazo tumezirekodi. Na pia sio tu kuzindua album, pia tutapata na neema ya kufanya recording live ya nyimbo kadhaa. Na mshukuru Mungu sana kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo naomba nichukue na nafasi ya kukukaribisha. Yani hatubagui kabisa dini. Yani kila mtu wa kila dini anakaribishwa kabisa. Yani usiangalie dini yako, sio dini ambayo itakayokupeleka mbinguni. Kwa hiyo mnakaribishwa wote ambao mnaotusikiliza kufika siku ya kesho pale, usipange kukosa kabisa. Na hiyo album Mungu ametupatia kibali, imebeba nyimbo nzuri sana. Yaani kuna nyimbo nzuri sana ndani, najua kuna kila wimbo na ujumbe wa kila mmoja. Kuna yule ambaye aliyekata tamaa, lakini utakutana na nyimbo humo ya ambayo inayokuhusu wewe. Kuna wale pia ambao tunawafundisha jinsi gani anapobarikiwa na Mungu anatakiwa afanye nini. Utakuta ujumbe zipo nyingi sana za kutosha katika hizo album ya Uweponi Mwako. Na kwa hiyo sipange kukosa, na ni kesho, na kiingilio itakuwa ni shilingi 10,000 tu. Shilingi 10,000 tu ndio itakuwa kiingilio pale. Unapofika pale utapata tiketi yako, unaingia ndani, ni shilingi 10,000 tu. Wala usiofu. Mungu ameamua tufanye hivyo. Ndio maana tujaweka VIP, hatujaweka nini, hapana. Tunaweka lengo letu hicho kidogo, tupate sadaka kidogo kusaidia hata nauli kwa watumishi wa Mungu. Na kama mnavyoona nimesindikizwa na watumishi wa Mungu. Mkono wangu wa kushoto nikiwa na mtumishi wa Mungu JOHN LISSU, na mkono wangu wa kulia nikiwa na mtumishi wa Mungu NEEMA MUDOSA, kama mnavyowaona. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo kupata nafasi ya kuongea na waandishi wa habari kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo lengo letu tunakukaribisha sana siku ya kesho, usipange kukosa. Umwambie, waambie wawili, watatu, wanne, wote mfike kwa pamoja. Kwa sababu mimi naamini utakavyokuja sio ndio utakavyotoka hivyo hivyo. Naamini Mungu atafanya kitu cha tofauti kwenye maisha yako. Na kama ulikuwa na matatizo mbalimbali, kama unataka ujaribu kuona nguvu za Mungu zinavyotokea kwenye kusifu na kuabudu, kama unataka kujaribu, njoo kesho. Ndio utaona kwamba Mungu kweli anaketi ndani ya sifa. Na ndani ya sifa kuna nguvu, na ndani ya sifa Mungu anafungua watu wengi sana. Na ni ushuhuda nyingi sana tumepata katika njia ya uimbaji. Na kwambia kesho hutabaki kama ulivyo, utabaki kama ulivyo kabisa, na usipange kukosa kabisa. Mungu atakuhudumia katika viwango ambavyo hata wewe mwenyewe hukutegemea kabisa. Tegemea kutoka na kitu cha tofauti siku ya kesho. Na ndio tulivyojipanga kuhusu hiyo siku ya kesho. Kama tunaona kwanza mtumishi wa Mungu JOHN LISSU atakuwepo kesho, dada yetu NEEMA MUDOSA atakuwepo kesho, dada yetu Bella Kombo atakuwepo kesho, na mtumishi wa Mungu Gwamaka Mwakalinga Essence of Worship watakuwepo kesho pale, na pia atakuwepo mama yetu Upendo Nkone atakuwepo na mtumishi wa Mungu Adili Sanga. Watakuwepo waimbaji, wapo wengi tu, baadhi ya waimbaji ambao nimewataja ni hao hapa, na wengine watakuwepo, mtawaona kesho.
Sawa, labda umeambatana nao watumishi wa Mungu, watu wanatamani kusikia kwa nini umeambatana nao kabla hatujasikia kutoka kwao kabisa.
Yeah. Ndio. Kuambatana nao ni kitu ambacho Mungu ameweka ndani yao, ni kitu kikubwa sana. Kila mwimbaji ana namna ambavyo Mungu anavyomtumia, na kila mwimbaji ana Kibali chake mbele za machoni pa Bwana. Na sikupenda nipitwe na upako wa watumishi wa Mungu. Nilijua mimi nikiwepo pale, akiwepo mtumishi wa Mungu John Lissu, akiwepo mtumishi wa Mungu Neema Mdosa, Bela Kombo, Gwamaka Mwakalinga, akiwepo Upendo Nkone, hawa wote watumishi wa Mungu wakiwepo, tunafanya kitu kimoja. Kama maandiko takatifu inavyosema, sisi ni mwili wa Kristo, ambaye kuna sikio, mwingine ni mkono, mwingine ni mguu, mwingine ni macho, mwingine ni nywele. Kwa hiyo mwili inategemea na, yani huo mwili ukamilike inahitaji mkono, inahitaji. Kwa hiyo tuliamua kuchukua viungo vyote hivi tuviunganishe kwa pamoja. Tunapounganisha kwa pamoja, afu tumuone Kristo ambaye aliyetuita wote kwa pamoja, kila mtu atapokea kutokana na jinsi ambavyo Mungu atakavyomtumia mtumishi wa Mungu atakayehudumu kupitia waimbaji, watumishi wa Mungu.
Mimi naitwa John Lissu, ni mwimbaji wa nyimbo za kusifu na kuabudu hapa Tanzania, na kwa neema ya Mungu nitakuwepo kwenye eventi kubwa kabisa ambayo itafanyika kesho, Makumbusho ya Taifa Posta. Kwa hiyo mimi kama John Lissu nitakuwepo pia kulead worship kwenye hii event ambayo inatukutanisha waimbaji wengi kwa ajili ya kumwabudu Mungu, kumsifu Mungu. Biblia inasema walipokutanika wawili watatu ndipo uwepo wa Bwana utakuwa pale. Kwa hiyo niwaalike Watanzania wote, yani kutoka kila wilaya za Dar es Salaam, vitongoji, tukutane Makumbusho ya Taifa kuanzia saa 8 mchana. Event yetu itaanza pale ya mtumishi wa Mungu Patrick Mulunda. Na kama alivyosema ya kwamba tutakuwa na waimbaji wengi tofauti tofauti. Mimi kama John Lissu nimejiandaa. Biblia inasema maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi hutoka kwa Mungu. Kwa hiyo wewe ambao unakuja, njoo ukiwa umejiandaa kupokea kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo uwepo wa Mungu utakuwepo ukigusa, ukibadilisha maisha ya watu. Biblia inasema waliposikizisha sauti zao kama mtu mmoja, ndipo uwepo wa Mungu uliposhuka. Kwa hiyo tutakuwepo kusikizisha sauti zetu kama mtu mmoja. Niwakaribishe watu wote wakazi wa Dar es Salaam, hata kama uko Morogoro unaweza ukaja ukaungana na sisi. Kutakuwa na waimbaji wazuri sana kama tulivyowataja hapo mwanzo. Kwa hiyo usipange kukosa. Hiyo shilingi 10,000 ni sadaka yako kwa Bwana kwa ajili ya kusapoti huduma ya mtumishi wa Mungu Patrick Mulunda, na kusapoti kile ambacho anakifanya. Amesema atakuwa anazindua album ambayo inaenda kwa jina la Uweponi Mwako, na pia kufanya live recording ya hizo nyimbo kama live DVD recording. Kwa hiyo hii sio event ya kukosa. Kwa hiyo tukutane kesho kuanzia saa 8. Karibuni sana.
Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Neema Mdosa, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ametupa tena kuwa hai mwaka huu wa 2021. Tuko hapa kwa ajili ya programu ya kesho ambayo ni siku kubwa, tumeiandaa kwa muda mrefu na tumeomba, tumefanya mazoezi na hata hivyo tumealika, tumepost kwenye mitandao ya kijamii tukitegemea kwamba kesho mtajitokeza kwa wingi kwenye tamasha ya ndugu yetu mtumishi wa Mungu Patrick Mulunda ambaye amewaalika tena kwa ajili ya kuzindua album yake, na kuna vitu vizuri vingi vimeandaliwa. Yawezekana kuna surprise ambazo hatukuzitaja, lakini tegemeeni tu kwamba kesho sio siku ya kuburudisha, ni siku ya kumtukuza Mungu na siku ya kumsifu Mungu. Yawezekana wewe ni mgonjwa, una shida mbalimbali, una madeni, yawezekana kodi ya nyumba hujalipia. Sijasema kwamba kesho mnakuja kupewa hela za kulipia kodi, no. Lakini mimi nakuwaga namtegemea Mungu katika kumsifu na kumwabudu. Biblia inasema ya kwamba tunapomsifu na kumwabudu, yani ndo humo ndo mnapatikana kiti chake. Na anapokaa kuna uwezekano mkubwa akasaini chochote. Unajua mtu anapotaka kusaini waga anakaa, na akikaa anaweza akasaini chochote kwenye maisha yako. Na kualika popote pale ulipo mpendwa, fika kesho ili kwamba tumwabudu Mungu, tumtukuze Mungu, tumsifu Mungu, na hata hivyo kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania pia kuiombea. Naamini kwamba kuna vitu vikubwa ambavyo vitafanyika kwa siku ya kesho. Lakini hata hivyo pia kuna wimbo mpya ambao nimeuachia siku ya jana unaitwa Mapito. Na ukitaka kujua ni mapito ya namna gani au ni wimbo wa aina gani, na kukaribisha kesho. Kwa sababu unajua kazi ya Mungu kuna muda tukizungumza sana unaweza hata yani watu wakaona kwamba unataka yani kufagilia sana. Lakini ni kazi mpya na nimepata shuhuda nyingi. Ni wimbo ambao nimeuachia jana tu, lakini kuna baadhi ya watu wamenipigia simu na kuandika kwamba wamebarikiwa sana. Ni wimbo ambao umegusa maisha yao. Wimbo uko YouTube tayari na kwenye mitandao ya kijamii natumia jina la Neema Mudosa, na YouTube pia ukiandika Neema Mudosa utanipata hapo. Karibu.
Masanja Television, we do gospel.